Takribani watu 25 wamefariki dunia baada ya basi lililokuwa limewabeba watu waliokuwa wanaelekea kwenye harusi kuachia njia na kuanguka kwenye korongo huko kaskazini mwa jimbo la Uttarakhand nchini India. Gari hilo lilikuwa likisafiri likielekea katika wilaya ya Pauri Garhwal iliyopo kwenye jimbo la Uttarakhand na lilipitia kwenye barabara kuu ya milimani kisha likatumbukia kwenye korongo lenye mita 500 sawa na futi 1640. Afisa mkuu wa polisi wa jimbo hilo Ashok Kumar ametoa taarifa hiyo na kueleza kuwa licha ya watu hao kufariki dunia, lakini watu 20 wamenusurika kutoka kwenye ajali hiyo. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametuma salamu za rambirambi na kueleza kwamba msaada wote unawezekana kutolewa kwa manusura ya ajali hiyo. Waziri Modi ameyasema hayo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter na kueleza kuwa mawazo yake yapo katika msiba huo na anaungana kwa pamoja na familia za wafiwa. Ripoti inaeleza kuwa ajali mbaya za barabarani ni za kawaida katika jimbo la Uttarakhand linalojumuisha sehemu ya Himalaya ya India. Takriban watu 24 waliuawa mwezi Juni baada ya basi lao kutumbukia kwenye korongo wakati wakielekea kwenye hekalu ya Mungu ya Kihindu ya Muna huko kaskazini mwa mji mkuu wa jimbo la Dehradun. Kwa mujibu wa polisi wa India, zaidi ya watu 110,000 huuawa kila mwaka katika ajali za barabarani, ambapo ajali hizo husababishwa na kuendesha gari kwa uzembe, ubovu wa barabara na magari yaliyochakaa. Ajali za barabarani hugharimu uchumi wa India, huku gharama za matibabu na upotevu wa mapato ukisababisha manusura wengi wa ajali kuwa katika hali ya umaskini. Mimi ni Sanifa Halifa na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.